Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, wekundu wa Msimbazi Simba Sports wanafanikiwa kupata ushindi wa magoli 7-1 dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao ulikuwa na hamasa kubwa kwa upande wa Tanzania Prisons kwa sababu mdhamini wao Silent Ocean Kansela Salah alitoa ahadi ya shilingi milioni 30 endapo ataifunga Simba katika uwanja huu, na sare basi atatoa shilingi milioni 10. Mara baada ya game kumalizika, tumepata nafasi ya kuzungumza na MZEE wa JAMBIA, anafikiri nini tathmini yake kuhusiana na mchezo huu na ushindi ambao walipata Simba.
Akirejea Moses Phiri kwenye kikosi hali itakuwa namna gani? Lakini nafikiri as a coach ukiwa kama Juma Mgunda, nafikiri hiyo headache unatamani kuwa nayo. Yani una Phiri, una Saido, una Sakho, una Chama, una John Bocco, unaelewa? Una Okra anaweza akatokea nje akifanya kitu, bado kina Banda hawajaonekana. As a coach ni headache ambayo ni headache nzuri unasema, kwa sababu huna machaguo ya moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo, una machaguo mengi, so umeelewa? Na hii inatengeneza ushindani kwenye kikosi. Ni ushindani ambao pia unaanzia kwenye kiwanja cha mazoezi. Wachezaji wanashindana kugombea ile jezi ya Simba kwamba mechi ijayo mimi ndo nataka kuanza kwenye kikosi cha kwanza, so umeelewa? So hii itapelekea kuimprove standard ya mtu mmoja mmoja, ita improve standard ya kikosi, lakini mwisho wa siku nafikiri Simba wanaweza kafikia malengo ambayo wanatamani kuyafikia kwa msimu huu.
Ukiachana na mchezo wa Kagera, katika michezo ya nyuma na mchezo huu, Simba wanapata magoli mengi sana na ndio timu ambayo inaongoza kwa magoli ya kufunga. Unadhani hii inaletwa na nini ukiangalia kikosi cha Simba?
Yes, kwanza nafikiri kwenye ubingwa wa timu ambayo itafunga magoli mengi zaidi msimu huu, nafikiri Simba hapa tulikofikia apewe taji lake, sababu sifikiri kama kuna timu inaweza kufunga magoli mengi kuliko Simba msimu huu kwa rate ambayo wanakwenda nayo. Kwa sababu Simba ni timu ambayo ukikaa vibaya wataweka 5, wataweka 7 kama leo. Usimuelewa? Na kuna goli zimefungwa zingeweza kuwa 10 leo. Yes, kuna goli ambazo Saido kakosa, kuna goli ambalo Papa John Bocco kakosa, ingeweza kuwa 10 leo. Usimuelewa? So Simba wana huo ukatili once wakiwa mbele ya lango. Wanafunga magoli mengi, lakini why sio timu ambayo inaongoza ligi? Nafikiri hilo linapaswa kuwa swali. Yes, sio timu inayoongoza ligi. Ina maana kuna kitu ambacho wanapaswa kukiweka sawa sawa. Simba bado watakufunga goli nyingi, lakini bado watampa mpinzani nafasi nyingi za kufunga. So naelewa. Na kwa mfano kwenye mechi ya leo Tanzania Prison yuko pungufu, kafunga goli na Almanusura afunga goli la pili. Na sio kwenye mechi hii tu. Kuna mechi nyingi ambazo unaona mpinzani hajashinda hii mechi, sio kwa sababu Simba wamemzuia, hapana. Kwa sababu tu mpinzani amekosa watu ambao wanaweza kutumia nafasi vizuri. You understand? So nafikiri hiyo ni challenge kwa mwalimu Mgunda kwamba hilo ni eneo ambalo anapaswa kuimprove, kwa sababu idara yake ya kushambulia ina uwezo wa kufunga magoli. Sawa. Sasa unaweza ukalimit idadi ya chances ambazo mpinzani anazitengeneza. Nafikiri hilo ni eneo ambalo linapaswa kufanyiwa improvement, kwa sababu mwisho wa siku mpira wa miguu tunasema sio wakati tu timu ikiwa na mpira. Mpira wa miguu pia ni kuna wakati timu inakuwa haina mpira. Sasa huo wakati ambao timu haina mpira, timu inafanya jambo gani? Nafikiri ni eneo ambalo mwalimu Mgunda yeye anaufahamu mpira kuliko mimi. Nafikiri kama mimi MZEE wa JAMBIA nimeweza kuona, na imagine na mwenyewe mwalimu Mgunda atakuwa ameliona hilo eneo, atakwenda kulifanyia marekebisho, na mwisho siku I think Simba watakuwa na nyakati nzuri. Nilitamani sana mpaka mwisho wa msimu tuwe na title race ya farasi watatu, kwa maana ya Azam, Simba pamoja na Yanga. Lakini kwa bahati mbaya Azam kwa mapema pumzi yao imekuwa ni kisoda. Wameondoka kwenye mbio, shughuli yao imekatikia hapo.
Imeishia hapo.
You understand? So tunabaki na shughuli ya wanaume wale wale ambao tumewazoea siku zote. Na mnyama baada ya kushinda leo inakuwa ni alama 3, sio? Inakuwa ni alama 3, lakini Yanga bado ana mechi moja mkononi, mechi ambayo bado hajaicheza dhidi ya Mtibwa Sugar. So umeelewa? So chochote kinaweza kikatokea kwenye hiyo mechi. So bado title race itakuwa ni nzuri kuelekea mwishoni mwa msimu.
Tunaenda kwa
Kwa bahati mbaya, ukiwasikiliza watu hasa kuhusiana na kocha, utasikia kocha lazima awe amefikisha timu robo fainali, nusu fainali au amecheza fainali. Of course kuna kitu inaongeza. Sawa, lakini kwangu kocha wa Simba, sawa, anapaswa kuwa ni kocha ambaye anaelewa mpira wa kidunia uko wapi. Ni kocha ambaye anauelewa mzuri kuhusiana na football ya kisasa. Mwalimu wa Wydad ambaye amekwenda baadaye alichukuliwa na timu ya taifa ya Morocco, namzungumzia Walid Regragui. Ni mwalimu ambaye kabla ya Wydad hakuwa na historia yoyote kubwa barani Afrika, lakini amekwenda fainali ya Champions League dhidi ya Ahly, dhidi ya Pitso Mosimane ambaye ana uzoefu mkubwa, akampiga Pitso akachukua ubingwa. Wakamhamisha, amempeleka timu ya taifa ya Morocco, amekwenda kuweka historia kule. Sawa. Tumepata nusu fainali ya kwanza Afrika, tumepata nusu fainali ya kwanza kwenye michuano ya kombe la dunia. So umeelewa? So huu ni kocha ambaye hakuwa na profile kubwa barani Afrika, lakini ambacho unakiona kutoka kwake ni mwalimu kijana, sawa, ni mwalimu ambaye ana uelewa mkubwa kuhusiana na soka ya kisasa. So nikimwangalia mwalimu ule wa Vipers, namuona hivyo, naona element nyingi sana za soka la kisasa kwenye aina ya ufundishaji wake. Of course tulimuona hapa alikuja kwenye mechi ile dhidi ya wananchi hapa. Yes, lakini pia nilimuona kwenye Champions League, nilimuona kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe ile ambayo ilikuwa suluhu ya bila bila, wakashinda kwa mikwaju ya penalty, wakamtoa TP Mazembe. So ninavyomuona ni kocha mzuri ambaye anaweza akaisaidia Simba. Mwisho wa siku sio kocha tu. Kuna msemo unasema kocha unaweza kuwa bora sawa na wachezaji wako. Kwa maana kwamba kinachokufanya upate mafanikio sio tu kuwa na kocha bora, mnapaswa pia kuwa na kikosi bora, mnapaswa kuwa na wachezaji bora. So Simba watapata kocha bora, lakini pia waendelee kuimprove kikosi ambacho wako nacho. Wao wana dream kuhusiana na nusu finali ya Champions League. Nusu finali ya Champions League manake ni top 4. Ni top 4 ya timu barani Afrika. So umeelewa? So quality ya huko ni quality kubwa sana. So Simba wanapaswa pia kuendelea kuimprove kikosi ambacho wako nacho pamoja na kocha ambaye watampata. Nafikiri kunaweza kuwa na combination nzuri, Simba akafikia mafanikio ambayo wanatamani kuyafikia.
Shukrani sana.
Pamoja.